Bado tuko na wewe mtazamaji wa EATV. Hii ni Dadas na tumeingia katika soga yetu ya pili sasa hivi ambapo tunataka tuzungumzie kuhusiana na mawazo. Mawazo kama alivyo JD. Mawazo, kila mtu anayo mawazo. Ukitembea, ukikaa una mawazo.
Kwa sauti gani?
Mawazo yako yanaweza kukukwamisha kimaendeleo. Yaani kuna wakati unakuwa unawaza, unawaza. Yaani wewe non stop ni kuwaza from top to bottom. Yaani wewe unawaza tu. Je, haya mawazo yako ambayo umekuwa ukiwaza muda wote yanaweza kukukwamisha kimaendeleo, usiweze kupiga hatua kutoka stage moja kwenda stage nyingine, from one step to another?
To another.
Kabisa, definitely.
It's true. It's true.
Definitely. Yani lazima, yani inaanza na wewe siku zote. Yani kuna watu wengi sana ambao wana mawazo ya kufanya vitu vingi, lakini ni kwa sababu tu wana uoga, kwa sababu tu hawana uthubutu, kwa sababu tu wana uvivu, ndio maana wanashindwa kutoka sehemu moja waliopo kwenda sehemu nyingine. Na hayo ni mawazo ambayo uko nayo. Sasa hao unafikiri hivi kweli mimi nataka labda nianzishe biashara fulani. Una wazo lako tu, unajua mimi nataka nianzishe biashara fulani au nataka nifanye kitu fulani, lakini mara nakuja wazo hivi kweli mimi lakini nitaweza, nitafanya kesho, nitaweza mimi kweli? Hivi ya, lakini kazi ni kubwa hii kufanya hiki kitu sio ndogo. Uvivu sasa huo, unaona eh? Mawazo yanakuwepo mengi sasa hapo. Sasa mimi hizi hela zote sijui nitapata wapi, nitaanzia wapi? Tayari, yani ni mawazo ambayo unayo kwenye kichwa chako yanakuja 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 kabla hata watu. Yani kuna watu wale kukukatisha tamaa, lakini kabla hata watu hawajaanza kukatisha tamaa, unaanza wewe kwanza, kwa sababu whatever you do, whatever you decide to do, inaanzia na wewe kwanza. Wewe mwenyewe una mentality yako, mindset yako inasemaje? Inabidi ujidrive wewe mwenyewe kwanza kutaka kufanya kitu fulani kwanza. Kwa hiyo mawazo yako yani most definitely kwa kiwango kikubwa sana yanaweza yakakufanya usifanye vitu, na sio yani ni watu wengi sana ambao mawazo yao yanawarudisha nyuma. So mimi I always say kwamba hivi vitu ambavyo watu wamefanya, kwani unadhani hawa watu wana mikono minne? Wana miguu minne? Hapana, wana ubongo huku ndani miwili, labda yeye amebarikiwa amepewa ubongo miwili, wewe umepewa ubongo mmoja. Hapana, yani wana same things ambazo wewe unavyo. Kwa nini wao wameweza? Alafu kuna mwingine anakwambia kabisa story yake, anakwambia nilivyoanza nisikuwa na kitu chochote, yani nilianza nilikuwa tuna ka idea kangu, nikafanya hivi nikafanya hivi nikafanya hivi, lakini ni mawazo ambayo alikuwa nayo yamemfanyisha aweze kufanya. So wewe kwa nini mawazo yako yanakurudisha nyuma? Kwa nini yanakufanya ushindwe? Kwa nini unaogopa kufanya? Kwa nini hutaki kuthubutu? Yani ukiamua kufanya kitu wewe mwenyewe utajishangaza. Yani una look back unasema hivi kwa nini sikufanya mapema?
Ni mimi kweli?
Yani unajua kwa sababu umeamua.
Na utakuta mwingine mtu anakuwa na mawazo, mazingira tu yanayomzunguka yanamtia mawazo.
Mm.
Pengine labda kuna mume wake anamtia mawazo, familia yake inamtia mawazo. Mwisho siku yale mawazo pale yanamvaa katika akili yake.
Uoga sasa.
Yakimvaa katika akili yake anashindwa kufanya chochote, yani akaa ni kuwaza, hivi kwa nini familia yangu inafanya hivi, kwa nini bwana wangu yuko hivi, kwa nini? Kwa hiyo mwisho wa siku yale kuruhusu mawazo yamvae katika akili yake na mwili wake, haendi kina kazini tena, ndo anajikuta anaumwa, hali mtu huyo anajikuta anakonda mwili, anazofika mwili kwa sababu hali kwa wakati.
Mm.
Mwisho wa siku hauwezi kufanya maendeleo yako kwa sababu wewe utakuwa ni mtu tu polezelezi, yani unawazawaza tu mambo ambayo hayana msingi.
Mm. Matokeo yake unakuwa mwehu.
Lakini unachotakiwa usiruhusu mawazo ya kuvae, wewe ndio uyavae yale mawazo, uyadrive yale mawazo kwa namna moja mingine, yasikupeleke puta, ili uweze kusonga mbele katika maendeleo yako. Kwa sababu ukisema ukae tu ukae unawaza unawaza unawaza, mwisho wa siku utashindwa kufanya kazi, utashindwa kwenda kazini, utashindwa kwenda kufungua biashara yako, kwa sababu yani hauna appetite ya kwenda kufanya ile kazi, hauna appetite ya kwenda kufungua biashara yako, mambo hayawezi kwenda.
Mm. Mm.
Utajenga nyumba kwa kukaa chini kuwaza, huwezi kuendesha gari wakati wa kuwa una miwazo yako umeijaza, utagonga barabarani.
Unawezaje? Na kweli mawazo yanakwamisha vitu vingi sana. Yaani sana hii hata mimi mwenyewe naweza nikawa shuhuda wa hicho kitu kwamba ukiwa unawaza sio kuwaza tu kwamba nitafanya hiki nitashindwa, nitafanya kuwaza kitu kimfano labda unataka kumlipia mtoto ada, lakini ile hela hakuna, haunayo yani. Unawaza nitaitoa wapi? Nifanye hivi ili nipate au nitafanya hivi. Mwisho wake unajikuta unawaza vitu vingi, unashindwa ufanye kitu gani, unaishia hapo hapo. Yani wewe ni kuwaza tu ada, unajikuta unafanya kazi vibaya, unafukuzwa kwa kazi. Na maana hata kile kidogo ambacho ulikuwa unakikusanya pale kazini ili umlipie mtoto na chenyewe unakosa. Unaanza sasa kuhangaika na dunia.
Si unatafuta ada umlipie mtoto shule na umeshafukuzwa kazi, unaitoa wapi na mawazo yako? Huku unaendelea kuwaza, nitaitoa wapi, nitaitoa wapi? Mtoto kafukuzwa shule, na maana kazi huna na mtoto kafukuzwa shule. Matokeo yake mtoto anakaa nyumbani, huna cha kufanya. Unaanza sasa kufanya biashara.
Miwazo inaongezeka,
Unaanza kufanya biashara na mawazo yameshakuwa mara tatu yake. Unafanya biashara, wateja hamna. Unaanza tena kuwaza. Sasa wateja, kwa hiyo unajikuta kichwa chako kina burst.
miwazo inajaa,
Sijui umepatia wasomi.
Wewe, yani mimi kwanza
Ndio hivyo hivyo.
Yani kichwa kina burst.
nimefurahi ulivyosema kina pasi.
Unashindwa ufanye nini, unakuwa chizi, ukuwa haupo huko duniani, haupo akhera,
Maana kwa nini?
akhera nitafutwa.
unatafutwa, yani wewe sehemu zote haupo. Kwa hiyo kiukweli mawazo yanaweza kumfanya mtu akakwama. Mimi nimeshakwama sehemu fulani hivi kwa ajili ya mawazo, yani mpaka nimeitwa lakini nashindwa kwenda, nawaza vitu vingi. Sasa si nikienda huko nitakuwa nimepoteza muda, alafu nina hiki na hiki, yani nakusanya yale matatizo yangu nayaweka baadaye niangalie kile ambacho natakiwa nifanye kwa muda ule. Kwa hiyo hapa tayari nakuwa nimeshafeli. Napenda kuweka huku mkono. Kwa hiyo hapa tayari nakuwa nimeshafeli. Kwa hiyo mawazo bwana yanamsababisha mtu afeli vibaya mno kwenye maisha. Yaani anafeli zaidi ya kufeli.
Ya kitu ambacho kinatukwamisha baadhi yetu, sitaki kusema wengi wetu, baadhi yetu ambao mimi nimekutana nao na mimi muda mwingine pia kinaweza kikanikwamisha, ni kushindwa kukubali kuishi katika ule wakati uliopo na kutamani kufika kwenye wakati ambao hauwezi kuafford. Kwa mfano, unaweza ukawa yani una vitu vyako tu na maisha yako tu na muda, una uwezo wa kufanya kitu fulani ndani ya muda fulani ambacho kinawezekana kwa wakati huo na muda huo, na una uwezo nacho kwa muda huo. Ukaona kwamba kwa nini mimi nimepanda daladala Boke ana gari? Yaani natoa mfano. Yaani kwa nini? Lakini at least wewe umepanda daladala, kuna mwingine hata hela daladala hana. Sasa tuna mawazo yanakujaga pale ambapo tunatamani sana vya nje, lakini tunashindwa ku appreciate the fact tunaweza kuishi maisha ya wakati huo na vitu ambavyo tunavyo muda huo. Tunaweza kumiliki, tunaweza kustahimili kwa wakati huo. Sasa kushindwa ku appreciate, kushindwa kuridhika na nyakati ambayo tuliopo na tunatamani kufika kwenye kiwango ambacho bado hatupo, ndo mawazo yanapokujaga. Unatamani kuwa na vile vitu ambavyo kwa nini hichi sina, kwa nini hichi sina? Yaani kwa nini ujisumbue kuwa na kwa nini hichi sina, kwa nini si utakifikia? Kama ulipofika hapo sasa hivi ndipo utakapofika kwa huko mbele unapotaka kufika. Kwa hiyo mawazo ndo yanapoanziaga. Lakini pia kitu kingine, mawazo yana credibility kubwa sana katika maisha yako. Kama Boke alivyosema, it starts with you. It starts the way you think. Jana nilikuwa kuna event moja, kuna dada mmoja akasema alianza na idea. Idea yake ilikuwa inamkumbusha hata wakati anapitia changamoto, ilikuwa inamkumbusha kwamba no, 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 I should never forget my idea is my baby. And I remember jana pia kuna hiyo event Maznat alikuwepo. Akasema mimi Maznat Bridal Saloon ni mtoto wangu. Kwa hiyo kuna muda hata nikipitia kitu fulani, kikwazo fulani, nakumbuka vipi kuhusu mwanangu. Mwanangu akiwa amezaliwa mwanne, wewe utasema mwanangu azibwe kichwa, asiingiwe na upepo. Utamlinda, utamkinga, yani mwanangu asishikwe na kila mtu. Yani utamkinga. Ndio jinsi ambavyo unaweza ukakinga maisha yako na idea yako. Sasa idea yako mwenyewe ukijaza negativity, ukiwa wewe ni mtu wa kujifirisha, wa kujiangusha, kujitamkia maneno, hata Biblia inasema namna ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo.
Na wazawaza.
Wewe ukijiona wewe ni low, ukijiona wewe ueleweki, ila kwa nini? Lakini kwa nini Boke ile kote kapata wapi? Kwa nini Boke nywele? Kwa nini Boke? Appreciate the fact kwamba wewe mwenyewe tu una huo uwezo hata wa kutoa hata hiyo sauti imetoka.
Na tukimkumbuka yule
Sasa nikukatishe kwanza. Unakumbuka kuna siku nilikuja hapa, mawazo yangu niliyokuwa nayo yakanifanya nishindwe hata kukaa hapa. Wakati kulikuwa na topic ningeongea labda na mimi ningekuwa na kitu changu tofauti na ningekuwa nimemgusa mtu.
Yes. Na ungekuwa umemgusa mtu,
Lakini kwa sababu ya mawazo tu, kuwaza kukanifanya nishindwe. Kiukweli niliumia.
ulilia ukatoka.
Yes, niliumia. Na hapa ndo ninaposema yani ni ushuhuda wa kweli. Ni ushuhuda wa kweli kwamba mawazo yalinifanya nisitoe kitu ambacho nakijua kwa watazamaji pia na hata kwa wenzangu hapa.
Inaweza ikawa ni siku moja, lakini ni siku ambayo ni muhimu na uwezi jua ulipoteza nini.
Na jana pale katika kipindi chetu cha wanawake la mwanamke kinara alipokuja pale Hidaya Njaidi, kuna vitu alivyozungumza nilimsikia kwamba kuna nafsi linganishi, kuna nafsi fahari na kuna nafsi moja ambayo alizungumzia kwamba
Mwanamke kinara.
Nafsi mbaya.
Nafsi mbaya.
nafsi mbaya ambayo yani muda wote wewe unajiwazia negativity, yani wewe ndio mwisho wa siku hicho ambacho ulichokiongea unajikuta unajifilisha mwenyewe kabla hujafilishwa na mtu mwingine.
Mwenyewe.
Ndio maana tunaambiwa jikubali kwanza wewe mwenyewe kabla hujakataliwa, jiamini mwenyewe, alafu mwisho wa siku watu watakuamini.
Na usikubali mawazo yako yakupelekeshe.
Lakini wewe ukiwa unajua mimi siwezi, mimi hivi, mimi hivi, utakuwa huwezi kweli.
Ni wewe kila kitu wewe kila kitu mimi mbona hichi sina? Mbona wewe kwa nini ujikaunti una? Kwa nini ujikaunti una? Mshukuru kwa hivyo ulivyo navyo Mungu, kwa sababu kuna wengine wanavitafuta. Yaani mshukuru tu kwa hiyo bound ambayo upo nayo.
Yes. So tuambie kuhusiana na the Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Chuo kipo Sinza Mapambano na Mwenge jijini Dar es Salaam. Bado kinakutangazia nafasi za masomo kwa muhula ambao unaanza mwezi huu March, na watu wengi sana wameshaanza kwenda kujiandikisha. Sasa sijui wewe mwenzangu unasubiri kitu gani? Maanake unaweza ukaenda ukakuta nafasi hazipo tena. Alafu sisi hapa tumeshakwambia toka mwezi Januari hapa tunakuambia tu uelewi. Jamani, hiki chuo kimesajiliwa na NACTE. Kwa nini unakuwa na hofu? Watu wengi sana wanaenda pale, wanasoma, wanatoka, wanaajiriwa, wanajiajiri, wanapata ujuzi wao mzuri kabisa, wanatoa kozi nyingi, unaweza ukachagua. Wanatoa kozi za IT, wanatoa kozi za accountancy, wanatoa kozi za business administration, hotel management na front office, procurement and supply. Yani ni wewe, hizo ni ndefu, kuna fupi, kuna kozi za umeme, kuna kozi za kompyuta, kuna kozi za CCTV camera, kuna kozi za TV production. Yani sasa tukupe nini tena? Yaani ni wewe ambaye unaniangalia sasa hivi unajifanya oh, sijui mimi nifanye nini, unazidi kutuma tu ma DMs huko, ma DM, Daboke mimi nifanye nini, Daboke mimi nifanye nini.
Geti na leo tarehe 9
Ndio hivi nakwambia, nenda kasome. Ada zao ni nafuu kabisa na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Jamani, kama hujaenda kujiandikisha kujidahili kwa muhula, utasubiri tena mpaka muhula mwingine. Muda unaenda, mwaka unaisha. Piga namba hizi 0717816034 au 0766348652. The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, elimu na
Elimu na ujuzi kwa
kwa
ujuzi kwa maendeleo
maendeleo
maendeleo ya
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 viwanda.
viwanda.
viwanda. Basi sawa, hii ndio soga yetu ya pili ambayo tulikuwa tunazungumzia swala zima la mawazo yako yanaweza kukwamisha kimaendeleo. You can be a leader, you can be a champion. Jikubali. Tuni mapumziko mafupi, tukirudi hapa mtukati itahusika.